Tunataka iwe kitumbua kutoka kwenye hii hali ambayo ni kavu. Kwa kuna miminika kidogo tunaongeza. Baada ya pale tutakuja kwenda kwenye jiko kupata kwenye PS sasa tunataka tunaomba tutafutie pale tuone jinsi briquette inavyofanyika.
Pata bichi bichi.
Ndio. Kidogo.
Sije nikashindwa kumaliza ziara.
Hapana. Kwa hiyo tunatengeneza briquettes za nani? Ya mikono. Baada ya hapo unatoka mkaa ambao hauwezi kukaa kwa kutumia. Kwa sababu mkaa kutoka hapa una moshi mwingi. Sasa tunaenda kutengeneza smokeless briquettes ambazo akapata mteja kawaida. Utakuja kwenye katika nchi zingine wanaishia hapo. Fine. Ukiangalia pia ni nyepesi. Ishachomwa sasa huu mkaa uko safi. Naomba mheshimiwa angalie pale mkaa ambao sasa tunaona kabisa. Huu ni smokeless. Kama unaweza kuona hapa hauchafui sufuria. Unapika taratibu na wala huoni moshi unaotoka. Lakini huu una joto lake ambao unadumu muda mrefu.
Una carbon hauna? Carbon
Carbon ni mkaa, lakini carbon dioxide ni zile gesi, carbon monoxide zile gesi ambazo zinatokea baada ya incomplete combustion.
hazipo.
Hii hakuna. Na hizi
Kwa hiyo unataka kuniambia wale kwenye baridi wanaokaa wanaweka majiko ndani, hii inaweza ikatumika kwenye ku provide heat ndani bila kuwa na sumu?
inatumika kwenye provide. Yes, na wanatakiwa tu amewasha, ameshawaka vizuri, unaipeleka ndani sababu bado ni mkaa.
Haya, mpaka iungue. Yeah, right.
Carbon monoxide ambayo ipo kwenye kiwango cha standard.
Kiwango cha standard.
Yes, ndio maana TBS walitupa certificate.
Okay.
Nchi nyingi zimekuwa zikitumia, China wamekuwa wakitumia kwa miaka mingi sana na kwa ajili ya heating. Kwa hiyo ina uwezo wa kutumika ndani kwenye heating na pia tunatumia kwenye vifaranga vya kuku. Vifaranga wanahitaji joto.
All right.
Kwa hiyo baada ya kutumia umeme ambao kwa inawezekana ni costful, kwa kiweka hii inadumu kwa muda mrefu. Ukiweka kwenye jiko la kawaida
Rate yake ya kuungua ikoje?
inakaa masaa 3 mpaka 4 kwenye jiko, lakini kwenye jiko la kuku kwa sababu hakuna nishati inakuwa drain, inaenda mpaka masaa 5.
Okay.
Lakini hii tumeibandika toka asubuhi. Kilo moja ya mkaa unaweza ukapika maharage yakaiva na ukachemsha maji na kuonga yale maharage kwa kilo moja ambayo bila kuongeza, ambayo tunauza shilingi 1000.
Bila kuongeza.
Lakini kwenye majiko makubwa ya taasisi kilo 7
Mnafanya packaging za kiasi gani kiasi gani?
tunakuwa na kilo 5, tunakuwa na kilo 10 na kilo 15 na 25.
Okay.
Ndio, tuna avoid packaging kubwa sana kwa sababu ya kuvunjika. Yes.
Labda kwenye soko mkaa wa kawaida na huu mkaa huu ukoje?
Mnauza
Huu mkaa tunafanya uhamasishaji kwa sababu watu hawajawahi kutumia kitu kama hiki.
Tofauti yake ni soko ya
Tumerithi from centuries tunatumia mkaa wa kawaida. Kwa lakini mtu akishatumia akauelewa harudi kule tena kwa sababu ya zile benefits anazozipata.
unapatikana? Kwa mfano nyinyi mna uwezo wa kusupply au mnazalisha kiasi gani kwa mwezi, kwa mwaka mna produce kiasi gani?
Unapatikana kwa sababu sasa hivi kwa sasa mheshimiwa, tuna mitambo mikubwa minne ambayo na 20 tons per hour each. Lakini ile carbonized ni 20 tons per day. Kwa siku ule ambao uko safi sana ni tani 20 kwa siku.
Tani 20.
Na tuna mitambo tunafunga kwa vile vifuko vyake hivi vya nailoni.
Mnafunga kwenye maboksi au mnafunga kwenye nini? Mnapeleka supermarket, mtu akitaka kuupata anaupata wapi?
Tunapeleka kuna kwa sababu STAMICO inamuuzia wakala. STAMICO si tunauza ex factory.
All right.
Tunauzia wakala, wakala ndio anafanya distribution. Kwa mpaka sasa hivi tuna mawakala na tuna wateja wengi kama magereza, kuna majeshi pia wameanza kuengage taasisi za serikali, kwa sababu taasisi walikuwa wameshapewa katazo toka mwanzoni kwamba wanaopika watu zaidi ya watu 100 wasitumie nishati ya kawaida.
Taasisi.
Kwa watu wengi wameshakuja kutufuata. Lakini mitambo minne tulionayo, mtambo mmoja uko hapa Kisarawe,
Lakini supermarket huyo nani agent wenu hajaanza kupeleka bado.
hakuanza bado kupeleka, lakini wanapeleka, wanaanza kuzipack na kuanza kupeleka. Mtambo mmoja uko hapa Kisarawe, mwingine uko Kiwira, kwa sababu Kiwira ndio raw material main inakotoka.
Exactly.
Lakini pia tuna Tabora. Tabora tunapeleka mtambo, tuko kwenye construction, lakini mtambo ushafika Tanzania. Mwingine Dodoma, lakini katika mwaka huu wa fedha tunanunua tena mitambo mingine minne. Na tutaendelea kununua mitambo ili kuweza kutimia kuchangia ile 80% wa Tanzania wao nishati safi kufikia 2034.
Sawa, issue yangu mimi moja tu.
Kilo hapa natoka wapi?
Hapa mnatoa wapi Kiwira?
Tunatoa mkaa Kiwira.
Issue yangu moja kwamba jambo hili zuri, na kwa sababu swala la mazingira pia tunashughulika nalo katika jumuiya ya wazazi kikanuni.
Ndio mheshimiwa.
Kwanza ni kupongeza jitihada hizi za kumuunga mkono rais wetu katika mkakati wake wa nishati safi ya kupikia.
Lakini la pili, hakikisheni tu kwamba jamii inapata hii product, na njia pekee ni kuweka mikakati kwamba ipatikane kwenye maduka, ipatikane kwenye supermarkets, ipatikane maeneo ambayo wananchi wanaweza wakaipata.
Sawa mheshimiwa.
Ni vyema mmeanza na mashule, taasisi, ingawa wao pia wana access ya kupata gesi.
Ndio.
Nilidhani mimi kwamba kwenye policy ya wale wadau wenu waangalie namna pia ya kuwezesha Watanzania wapika chipsi wa nini. Unajua saizi hata watu wa chipsi wameingia kwenye gesi.
Ndio.
Saizi bado tunaomenyana nao ni households, ni kwenye majumba kule.
Ndio.
Ndio maana nasisitiza ile distribution channel, tuone namna gani inaweza ikafika kwa wananchi wetu kule chini, ili sasa kupunguza mambo ya uharibifu wa mazingira na ukataji wa miti. Tukipeleka tu kwenye shule ni kweli tuta save, lakini shule ziko ngapi? Wanaotumia mkaa zaidi ni Dar es Salaam hapa, ni kienda Temeke, Ilala huko Buguruni, wapi, mkaa wa 500 watu wanaingia wanapika ubwabwa, mkaa wa buku, wanakaa siku mbili tatu. Kwa hiyo tunatamani wale ifanyike kampeni ya kuwafikia na kuwaonyesha alternative, lakini pia alternative iwe na bei rafiki. Iwe na bei rafiki, mtu aone kwamba kumbe nikipata mkaa huu ninaweza nikauza nikaununua kwa bei rahisi kuliko ule mkaa mwingine. Na ni ajira kwa vijana. Pengine mnaweza mkatengeneza mfumo mzuri vijana wakaweza kuwa maagent wa wakala wenu wakaweza kusambaza, kwa sababu lengo kubwa ni kumtoa Mtanzania kwenye matumizi ya nishati chafu kumpeleka kwenye nishati safi. Kwa hiyo lazima tufocus pia tunafanyaje kuwasaidia Watanzania wa kawaida kupata hii. Lakini mwisho tu niwapongeze kwa jitihada na mitambo ambayo mnaendelea nayo. Na fikiri jitihada kama hizi zinapaswa kuungwa mkono na Watanzania, wadau mbalimbali. Nyie pekee yenu hamwezi kumaliza market.
Ni kweli.
Kwa tunatamani hata wawekezaji wengine wawekeze katika nishati safi.
Ndio.
Tuna mkakati wa miaka 10, 2024 2034 wa nishati safi. Tukipata wadau wengi zaidi wakatengeneza viwanda vingi zaidi vya nishati safi, na uhakika kwamba uko mbeleni tunaweza tukawa tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Sawa mheshimiwa, nashukuru.
Yeah.
Lakini pia nilikuwa naomba niongezee kwamba shirika limeweza kuangalia kundi la wanawake. Tumewapa wakala wanawake na Samia. Wanawake na Samia wanapeleka sehemu zote kwa wale wanaopokea.
Safi.
Lakini pia tumeangalia kundi lingine, wale ambao wana ulemavu wa ngozi, kwa sababu wale wanapata shida sana wakati wa jua kwa sababu ya ukataji miti, wale pia wamepewa wakala. Kwa shirika limewapa makontena na endelea kuwapa wanawake wengi.
Safi.
Kwa wale wanawake na Samia wanapeleka kwa wale walaji wa mwisho.
Hata na vijana na Samia nao tusiwaache.
Sawa, tutawa consider.
Kwa sababu unajua hii tunaweza tukaitumia vizuri kukabiliana pia na changamoto ya ajira.
Ndio mheshimiwa. Ndio.
Wako vijana wanaweza kuwa wamemaliza vyuo, hata vyuo vikuu, wakajiunga vijana 10, wakatengeneza mkakati wao, wakaunda kakampuni kao, wanakuja kwenu, wanachukua mkaa, wanatengeneza channel Buguruni, Temeke, Yombo Dovya, kwa Azizi Ali kule Mtoni, wanakuwa na maagenti wadogo wadogo. Kwa hiyo wanapeleka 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 Kitandale kwa tumbo kule, wanapeleka mkaa. Kwa hiyo na wao wanakuwa wanatengeneza mapato, lakini wanajiajiri na wanatoa ajira kwa watu wengine. Kwa hiyo mimi naiona hii ni kama ni opportunity, kwa sababu moja, kitu chochote kinachotumiwa na watu wa kawaida kibiashara ni fursa kubwa sana. Hakuna tajiri anayetajirika kwa kuwauzia matajiri. Matajiri si wako wachache, watu wa kawaida ndio tuko wengi. Ndio maana unaona hata makampuni yanatengeneza juisi za 300, juisi za 500, ice cream ya shilingi 100. Kwa sababu gani? Hawa wa 100 100 hawa ndio wana hela nyingi, wako wengi. Kwa hiyo tukiweza sisi kutengeneza hii, mimi nataka nikuhakikishie vijana wakichangamkia fursa wa Kisarawe na vijana wengine wa Dar es Salaam, hii peke yake wakaweza kwenda wana replace yule mkaa unaoharibu miti mpaka wakimbizane kule na mali asili na nini. Tuna uwezo na nafasi kubwa sana ya kuwasaidia wananchi wetu. Lakini tunapiga mawe jiwe moja kwa ndege wawili. Tunaokoa mazingira, wakati huo mnaingiza mbadala, mnatengeneza fursa za kiuchumi.
So mimi nadhani hongereni kwa hiyo wanawake na Samia kuwasaidia, lakini watu wenye mahitaji maalum, lakini vijana wanaweza pia wakachangamkia fursa wakaweza kusaidia kujenga uchumi wao.
Tunashukuru sana.
Jamani, hongereni sana. Napongeza STAMICO kwa kazi hii nzuri ya kumuunga mkono rais wetu kwenye ajenda ya 2024 2034, nishati safi ya kupikia, maharage yanachemka, mkaa mara moja.
Ndio.
Kina mama nyie si mnajua mara ongeza mkaa, ongeza hii ngoma mpaka unakaanga na unawezekana na ubwabwa ukapikwa kwenye mkaa huo huo kwa shilingi hiyo. Kwa hiyo kama huo ni shilingi ngapi huo?
Kilo moja ya mkaa kuuza kwa shilingi 1000 tu.
Kama hiyo ni kilo ngapi hapo?
Ni kilo moja.
Hiyo hapo.
Ndio.
Kwa hiyo buku anamaliza na bajeti ya familia kwa siku.
Na akipata jiko dogo zaidi anatumia hata nusu kilo.
Nusu kilo akiwa na
Akipata jiko lilo dogo, sababu inategemea na jiko. Lakini hiyo kilo moja inakaa masaa 3 mpaka 4.
ambayo jamani, hongereni, asanteni.
Tunashukuru sana.
Asante sana Kisarawe wote, na imani sasa fursa kama hii wale ambao hawawezi kuingia msituni na zile pikipiki, basi msitu mwingine huko hapa
Kuja wananunua hapa
wananunua, wanalipa ushuru wetu huko, wanaendelea na maisha. Asante sana.
na niliwaomba tutakuja kufanya nao semina. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nipongeze, nilishaongea na yangu mkurugenzi, tutafanya semina kwa wajasiriamali au vijana ambao wanauza mkaa mchafu ili waone faida ya hii hapa, kwa sababu kwa chakula cha nyumbani huwezi ukapika masaa 3, huwezi ukapika ikizidi nusu saa.
Ndio. Yeah, of course.
Kwa hiyo kwa masaa 3 kuna maana mtu anaweza akatenga nusu saa nusu saa, unapika kama nyama, mboga, mchicha, wali, mambo yote hayo.
Namaliza.
Kwa hiyo unaweza kukuta 1000 umepika asubuhi, chai, mchana na jioni. Kwa sababu hakuna chakula unachoweza kupika masaa 3, tofauti na upishi wa maharage, hata supu hawezi kupika. Kwa hiyo STAMICO mejini, na mimi ni mpishi mzuri
Kaja supu kidogo. Safi kabisa.
Kwa hiyo niwapongeze, waendelee kumalizia finish, halafu waanze kutoa elimu, na sisi tutashirikiana nao sababu haya maelekezo.
Safi sana, safi sana. Safi sana.
Na tunashukuru pia Mheshimiwa ofisi ya mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya mwenyewe amekuwa mstari wa mbele kila mara anakuja kutembelea mradi na kupush tunaelekea wapi.
Yes, yes.
Tunashukuru kwa ushirikiano wake, serikali kupitia ofisi yake imekuwa msaada mkubwa sana kwetu, ni kweli.
Safi sana. Atawasaidia.
Tunamshukuru sana.
Atawasaidia sana. Haya, asanteni.